Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa aagiza ifikapo Oktoba mwaka huu mradi wa majengo ya wizara mbalimbali unaoendelea katika mji wa serikali Mtumba uwe umekamilika. Na katika michezo, timu ya soka ya Mabibo yafanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya Masoko Cup kufuatia ushindi wa penalti 3-0 dhidi ya timu ya soko la Mbagala Kizuiani kwenye uwanja wa Bandari jijini Dar es Salaam. Habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10, kilichoborakabisa popote pale ulipo, karibu. Hii ni asubuhi njema ndani ya Baragumu Live. Mimi ni Nelson Munema. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameagiza kuwa ifikapo Oktoba mwaka huu mradi wa majengo ya wizara mbalimbali unaendelea katika mji wa serikali umekamilika na kuwekwa samani ili azma ya serikali ya watumishi kuhamia kwenye majengo hayo ifikapo Januari mosi mwaka 2024 itimie. Pia Mheshimiwa Majaliwa amewataka wakandarasi wanaotekeleza ujenzi wa mradi huo wahakikishe wananunua bidhaa zinazozalishwa na viwanda vilivyopo nchini, lengo likiwa ni kuokoa fedha za kigeni pamoja na kuongeza tija katika uwekezaji. Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo baada ya kukagua ujenzi wa mji wa serikali na uwanja wa Mashujaa Mtumba jijini Dodoma.
Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa wakati wote anasisitiza uwekezaji hapa nchini na kutoa mialiko kwa wawekezaji wa nje na wa ndani waje nchini kujenga viwanda vya bidhaa mbalimbali. Na tukishapata viwanda hivyo vya bidhaa mbalimbali, si tunanufaika na mambo mengi. Moja, bidhaa yenyewe kupatikana hapa hapa nchini kwa karibu, kwa haraka na ikiwezekana kwa bei nafuu. Na nasema kwa bei nafuu kwa sababu pia hata Wizara ya Fedha imeshatengeneza mfumo mzuri sana pamoja na Wizara ya Viwanda na Uwekezaji kupunguza kodi kwa wanaowekeza nchini. Kwa hiyo tunatarajia uzalishaji wa bidhaa muhimu zote utakuwa hapa ndani nchini. Lakini mbili, hawa watu wa viwanda hawa wakishajenga viwanda na uzalishaji ukianza, wakifanya mauzo, sisi tunapata kodi. Kodi zinatusaidia kufanya mambo mengine. Tatu, ajira kwa watu wengi wanaofanya viwanda kazi viwandani, wana kazi ya kufanya kila siku. Tusipowezesha manunuzi huku, hakuna uzalishaji utaendelea, na kama hakuna uzalishaji hakuna ajira.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu amewataka wasimamizi wa ujenzi wa mradi huo watumie bidhaa zinazozalishwa na viwanda vilivyopo nchini.
Na sisi tumepeleka malengo yetu kupitia muhtasari yetu ya Baraza la Kazi kwa Mheshimiwa Rais, na anasubiri kuona hayo. Sasa ni jukumu letu sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamiana, kila mmoja kusimamia kwenye eneo lake. Mheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi mliogawana majukumu kwenye sekta kuhakikisha kwamba ujenzi unaendelea, fanyeni hivyo kwa kuwasimamia wakandarasi wetu na wale wasimamizi waelekezi wahakikishe kuwa kazi inakamilika kwa kipindi hicho. Tafuta mbinu mbalimbali za ujenzi bila kuathiri viwango vya majengo, majengo hayo yakamilike. Moja ambayo ni wazi ni kujenga usiku na mchana, na tulielekeza kwamba hii ndio mbinu sahihi ya kukamilisha majengo hayo kwa wakati.
Hii ni eneo dogo la phase 1. Tunajenga eneo la parade, litakuwa na viwango vya kimataifa. Hapa kutajengwa majukwaa, hii parade ground, bustani, mnara mkubwa mzuri wa kimataifa wa mashujaa. Huo mnara wa kwanza wa kimataifa wa mashujaa. Hii ni phase 1. Hapo katikati tutakuja na phase 2, itajengwa bustani ya kimataifa. Kutakuwa na vivutio mbalimbali, bustani za maua, migahawa, maduka, viwanja vya michezo na vitu vingi vya namna ya vivutio vya eneo ambalo ni zuri la mapumziko, eneo la makutano, eneo la kiserikali, la kimji kwenye jiji la Dodoma itakuwa hapa.
Na kwa kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Sera, Bunge na Uratibu, tumeunda timu ambayo inafanya ukaguzi wa mara kwa mara kupita katika kila majengo ili kuhakikisha kwamba ubora huo ambao unatakiwa na serikali unazingatiwa na unakamilika. Ujenzi wa miundombinu mbalimbali kama vile ya TEHAMA na umeme umeanza. Wakati wa maandalizi ya ujenzi wa miundo mbinu maji safi na maji taka, mawasiliano, usalama pamoja na zimamoto na uokoaji iko katika hatua za mwisho za utaratibu wa manunuzi, ambapo gharama za ujenzi zinatarajiwa kuwa bilioni 253.2.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imesitisha ratiba mabasi 38 ya kampuni ya New Force inayofanya safari zake kuanzia saa 9 usiku na saa 11 alfajiri kutokana na rekodi ya ajali nyingi za barabarani zilizohusisha mabasi hayo.
Taarifa za kusitishwa kwa ratiba hiyo zimetolewa na mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Suluo, ambayo amesema mabasi 10 yaliyozuiliwa kufanya kazi ni yale yanayoanza safari zake kuanzia saa 9 usiku na mabasi 28 saa 11 alfajiri, na kuitaka kampuni hiyo kutumia kipindi hiki kufanyia marekebisho makosa ya kikanuni na kisheria ambayo yamekuwa yakisababishia matukio ya ajali.
Kumekuwa na mfululizo wa ajali ya mabasi ya New Force kuanzia tarehe 6 Juni 2023 mpaka jana tarehe 2 Juni 2023. Mabasi matano yamepatikana yamepata ajali katika maeneo tofauti. Kuna gari namba T 171 DZU ambalo linaanza safari saa 9 alfajiri lilipata ajali tarehe 6 mwezi wa 6 eneo la Luanda mkoa wa Songwe. Majeruhi walikuwepo wawili na kulikuwa na uharibifu wa magari, na sababu ilikuwa ni uzembe wa dereva wa basi hilo la New Force.
Sitisho hilo litaanza kutekelezwa Julai 5 mwaka huu, na kwamba kuanzia siku hiyo kampuni ya New Force itaruhusiwa kuendelea na ratiba saa 12 asubuhi pekee.
Muda angalau kuona namna gani hawa madereva watakaa nao, watawarekebisha, na sisi tutapeleka timu yetu chini ya meneja wa masuala ya usalama na mazingira kwenda kwenye hii kampuni kuangalia namna gani hawa madereva wanapatikana, wanapewa mafunzo kiasi gani, kwa sababu unapoingia kwenye kampuni yoyote kuna utaratibu wa kumpa mafunzo ya kuanza kazi, tunaita induction program, kabla hujakabidhiwa gari, na namna gani wanaokabidhi gari.
Kwa nitoe wito sasa kwa abiria kwamba pale wanapokuwa kwenye vyombo vya usafiri, wanapoona tukio lolote lile la kuhatarisha maisha, wasisubiri mpaka litokee. Watoe taarifa mapema kwa LATRA yenyewe, jeshi la polisi au kwa vyombo vilivyoko karibu, kukemea mwendokasi, kukemea matukio ya kuleta ajali za kutisha kama tulivyosikia, ili tuweze kuwa salama tunapokuwa.
Tushaongea na kikosi cha usalama barabarani, kwa yote ambaye ataingia kwenye mafunzo, akishamaliza atafanyiwa mtihani, akifaulu ndo ataendelea na ajira yake. Akikosa sifa ya kwenye mtihani akifeli, ina maana na sisi kwetu ajira itakuwa imekoma. Ni kweli tumefululiza kwa ajali hizi ambazo kwetu sisi pia ni pigo kubwa, kwa sababu tunapata hasara kubwa kibiashara na pia tunasababisha ulemavu kwa abiria wetu.
Serikali imeamua kuanzia sasa watoto wa kike na wa kiume watalindwa baada ya kuongezeka kwa matukio ya ukatili kwa watoto, ambapo kwa kipindi cha mwaka jana kulitokea matukio zaidi ya 12,000. Mwanahabari wetu Kuringe Mongi ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizindua mradi wa Hapana Marefu Yasiyo na Mwisho hapa jijini Dodoma kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, Kamishna wa Ustawi wa Jamii Dr. Nandera Mhando alisema.
Matukio yaliyoongoza ni ubakaji 6335, ulawiti 1557 na mimba za utotoni matukio 1555. Taarifa hii inaonyesha kuongezeka kwa ukatili wa kingono kwa watoto wa kike na wa kiume, na hivyo mikakati ya sasa ya serikali ni kuimarisha ulinzi wa watoto wote wawili.
Mapema akizungumza kwenye uzinduzi huo, mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri nchini KKKT, Askofu Dr. Frederick Shaw akaweka wazi nia walionayo ya kuanzisha mradi huo na kuhakikisha vitendo vya kikatili kwa watoto vinatokomezwa, huku mmoja wa mabinti aliyeokolewa na kanisa ili kutimiza ndoto za kusoma baada ya baba yake kupokea mahari na kuozwa, Elizabeth Sagati akishukuru mradi na kutoa ombi.
KKKT limekuwa mstari wa mbele katika kupinga ukatili wa kijinsia na aina nyingine zote za ukatili, yakiwepo mauaji ya vikongwe na watu wenye ulemavu wa ngozi.
Unaweza ukaona jinsi gani hii miradi inapambana kuwachukua watoto wa Kitanzania kusoma na kutimiza malengo yao. Naongea kwa uchungu kwa sababu bila huo mradi mimi nisingekuwa hapa leo. Kwa ni neema ya Mungu. Lakini pia ombi langu meza kuu, natamani kufika mbali. Ombi langu ni moja tu, ikiwezekana masters ya mambo ya diplomasia nikasome nje.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mwangi.
Wizara ya Nishati imetangaza fursa kwa wawekezaji wanaotaka kuwekeza katika ujenzi wa vituo vidogo vya mafuta vitakavyojengwa katika maeneo ya pembezoni, lengo likiwa ni kuondoa uuzaji holela wa mafuta. Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Mhandisi Felchesmi Mramba, wakati wa ufunguzi wa kongamano la wadau wa mafuta na gesi katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, ambapo ameeleza kuwa ili kufanikisha ujenzi huo serikali itatoa mikopo kupitia wakala wa nishati vijijini REA ambayo itawezesha kujenga vituo hivyo. Mhandisi Mramba amesema mwisho wa kuomba mikopo hiyo ni Agosti 25 mwaka huu.
Ambapo sasa wananchi wa vijijini wanaweza wakapata mafuta kwa maana ya petroli, dizeli na hata mafuta ya taa kwenye vituo ambavyo vitajengwa vijijini, na serikali kupitia Wizara ya Nishati imeandaa utaratibu ikiwemo kutoa mikopo kwa wawekezaji ambao wako tayari kujenga vituo katika maeneo hayo.
Katika banda la TANESCO, Mhandisi Mramba amesema Tanzania ni nchi yenye utajiri mkubwa wa gesi asilia yenye viwango vidogo vya hewa ukaa, ambayo mpaka sasa matumizi yake bado hayaendani na kiwango cha uzalishaji na ni asilimia 63 tu ndio inatumika kuzalisha umeme, lakini kwa sasa serikali iko katika hatua za mwisho za mazungumzo na wawekezaji kwa ajili ya kuzalisha gesi ya LNG.
Tangu ugunduzi wa gesi umefanyika nchini, matumizi ambayo hadi sasa yametumika ni kuzalisha umeme, ambapo kwa sasa karibu 64% ya umeme wote unaotumika nchini unazalishwa kwa kutumia gesi asilia. Lakini manufaa ya gesi ni zaidi ya kuzalishia umeme. Kwa hiyo mradi wa LNG ndio mradi hasa utakaowezesha kuuza gesi yetu nje.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida, Martha Mlata, amewataka viongozi wa chama hicho kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi kujua idadi ya wananchi wao ili kutumia takwimu hizo kwenye mipango ya kujenga chama imara. Mwanahabari wetu ana taarifa ifuatayo.
Ni siku ya kwanza ya ziara ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida, Martha Mlata, katika halmashauri ya manispaa ya Singida kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na serikali, ziara ambayo inatarajiwa kufanyika katika wilaya zote za mkoa wa Singida. Akiwa katika ziara hiyo akapokea taarifa ya ujenzi wa shule mpya ya msingi Imbela na ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi Mnunguna.
Bilioni 1.3 za mradi wa BOOST. Miongoni mwa fedha hizo tumejenga shule mpya mbili, moja hapo ni hapa Minga na ingine iko Nyerere. Kwa tuna shule mpya, lakini hela zilizobaki tumejenga madarasa, moja hapo ni yale uliyotembelea. Kwa hapa kuna shilingi milioni 493 inajenga shule kamili yenye madarasa 16 na jengo la utawala na vyoo.
Mpaka sasa hatua ya ujenzi wa shule mpya ipo katika hatua za mwisho za umaliziaji, yani finishing, katika baadhi ya majengo.
Shule ya msingi Mnung'una inatekeleza mradi wa ujenzi wa madarasa 4 na matundu 4 ya vyoo kupitia mradi wa BOOST. Fedha hizi tulizipokea tarehe 24 mwezi wa 4 2023, jumla ya shilingi milioni 98 na laki 8. Maendeleo ya mradi hadi sasa, utekelezaji wa mradi wa madarasa na matundu ya vyoo yamefika katika hatua ya finishing.
Akizungumza na wanachama wa chama hicho tawi la Minga, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Martha Mlata akatoa wito kwa viongozi wa chama hicho.
Yote nawaachia umoja na mshikamano. Yaani umoja wenu kama ulikuwepo sasa hivi ongezeni tena na zaidi kabisa. Ili tuweze kushinda ni lazima tuwe wamoja. Tusiruhusu watu waje watugawe katikati.
Tutaweza kufanya nini? Kushinda.
Suala la kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi nalo akalitilia msisitizo kwa viongozi wa chama hicho cha Mapinduzi.
Lazima ujue kwenye mtaa wako kuna wapiga kura wangapi, si ndio? Kwanza tu ile mtaa mzima unao watu wangapi pale? Ukishajua una watu 1000, si hata ukiletewa maji si utasema haya hayatatosha, si ndio? Ndio maana Mama Samia alitupeleka kwenye sensa. Lakini tukienda sasa sisi, kwa sababu tunataka kushinda, lazima ujue kwenye mtaa wako mwenyekiti wa kata, katibu wa kata, lazima ujue mtaa mmoja una watu wangapi. Hao watu waliojiandikisha kupiga kura ni wangapi? Wana CCM ni wangapi? Wale wana CCM waliojiandikisha kupiga kura ni wangapi? Ili ujue una mtaji au huna.
Kutoka Singida, Rafuru Kinala, Channel 10.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amewataka watendaji wa kata 36 za jiji la Dar es Salaam kutumia pikipiki walizopatiwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam katika kuibua vyanzo vya mapato ndani ya maeneo yao pamoja na kuwahudumia wananchi kwa kutatua kero zao kwa wakati. Fatma Hassan anaripoti.
DC Mpogolo ametoa wito huo mara baada ya kukabidhi pikipiki hizo, ambapo amesema jiji la Dar es Salaam limefanikiwa kukusanya mapato ya ndani zaidi ya shilingi bilioni 87 sawa na asilimia 101 na kuvuka malengo waliojiwekea. Hivyo akawataka watendaji hao kuongeza ufanisi katika ufuatiliaji wa mapato na kuibua vyanzo vipya.
Twendeni pikipiki hizi zikatusaidie kusimamia miradi. Halmashauri yetu inapewa fedha nyingi sana na Mheshimiwa Rais. Ni mabilioni ya fedha ambayo tunapata. Ukienda kwenye elimu sekondari tu tumepata mwaka uliopita tumepata zaidi ya bilioni 14, msingi zaidi ya bilioni 6. Ukienda kwenye afya zaidi ya bilioni 6. Ni fedha nyingi ambazo anazileta.
Hivi sasa mapato yetu tumekusanya zaidi ya asilimia 101, na yote haya yamesababishwa na hawa watendaji wetu wa kata kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kuibua vyanzo vya mapato, lakini vile vile kutuelekeza sehemu gani ambapo kuna mapungufu.
Naye afisa utumishi mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Benedetta Mwaikambo, amesema dhumuni la kutoa pikipiki hizo kwa watendaji wa kata ni kuboresha utawala bora katika kuwafikishia wananchi huduma bora na kwamba pikipiki hizo zimepatikana kupitia mapato ya ndani.
Jitihada za ukusanyaji mapato ndo zimepelekea tukaweza kumudu na kununua pikipiki kwa ajili ya watumishi wetu.
Jukumu kubwa la kusimamia ukusanyaji wa mapato katika maeneo yetu. Tuna imani kwa kupata usafiri siku ya leo itatuia rahisi sana katika swala zima la usimamiaji wa mapato.
Kwa sababu mtendaji si lazima akae ofisini, kuna mambo mengine ambayo anatakiwa ayafanze akiwa site. Kwa hiyo pikipiki itasaidia usafiri. Kwa hiyo
Kutoka Dar es Salaam, Fatma Hassan, Channel 10.
Mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo amewataka wazazi na walezi kutoa ushirikiano kwa serikali pindi wanapobaini uwepo wa vitendo vya ukatili wa kijinsia katika jamii bila kuona haya kwenye familia ili hatua kali zichukuliwe kwa ajili ya kukomesha vitendo hivyo. Mwanahabari wetu Raya Kipingwa na ripoti kutoka Korogwe, Tanga.
Nataka tusirudi tena Misri, twende zetu wapi? Kanaani. Twende Kanaani kweli kweli.
Akizungumza wakati wa kongamano la hija ya wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA kanda ya Mashariki, ambapo amemwakilisha Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, Mkuu wa Wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo amesema kila mmoja ana nafasi ya kushiriki katika mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Na hili tatizo liwe historia, kila mmoja wetu ana nafasi yake katika kuhakikisha anasimama kidete kwa ujasiri na kukemea kwa kumaanisha. Tukomboe vizazi vyetu, tukomboe jamii yetu. Jamii hii ni ya kwetu sote, tukishirikiana kwa pamoja tutaweza kuyaona haya yote yakiwa ni historia.
Ukatili ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu. Kitendo hicho kinaweza kikamletea madhara ya kimwili, kisaikolojia, kingono au kiuchumi.
Litiliwe mkazo na ikiwezekana semina na washa nyingi zifanyike ili jamii ielewe kwa kina kwa ajili ya ustawi wa taifa letu.
Miongoni mwa elimu zilizotolewa katika kongamano hilo ni pamoja na fursa ya kilimo cha zao la mkonge kama sehemu ya kuimarisha familia zao, kupitia kipato watakachokipata.
Hawa wanawake wao wametoka ukanda huu wa Pwani, ukanda wa Mashariki, Morogoro, Ifakara, Zanzibar, Tanga. Hawa ni target yetu kubwa ya sehemu ambayo mkonge unalimwa. Sasa wanawake wa Katoliki hawa wao kwenye mashamba yao ya kawaida wapande kama uzio.
Watendakazi wengi ni wakina mama. Kwa hiyo nafasi tulioipata hii ya kupewa, mimi nimeisikiliza, ni teknolojia za uzalishaji wa zao la katani au mkonge. Kwa hiyo hii elimu ndio ambayo inatakiwa mwanamke aipate zaidi.
Semina hii imewakutanisha wanawake wa Katoliki kutoka majimbo matano hapa nchini la Ifakara, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro na Zanzibar. Nikiripoti kutoka Tanga, Rai Kipingu, Channel 10.
Asante Raya Kipingu kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya Gairo Jabir Makame amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kumchukulia hatua za kinidhamu mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi pamoja na maafisa wa ununuzi kwa kuidhinisha malipo ya mzabuni Sife General Enterprises anayesambaza vifaa vya ujenzi wa majosho zaidi ya shilingi milioni 114 kinyume cha utaratibu wa malipo ya serikali. Maagizo hayo yamejiri mara baada ya mkuu wa wilaya Gairo Jabir Makame kufanya ziara katika vijiji vitano panapojengwa majosho hayo na kutoridhishwa na kasi ya utendaji kazi pamoja na matumizi ya fedha, ambapo ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuchunguza matumizi ya fedha, huku akimtaka mzabuni anayesambaza vifaa vya ujenzi kuhakiki vifaa hivyo vinafika ndani ya siku 3 katika wilaya hiyo.
Vyombo vya ulinzi na usalama tunayo dhamana ya kuweza kulinda rasilimali za umma, kulinda fedha za walipa kodi. Mimi naielekeza mamlaka ya nidhamu, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Gairo kuchukua hatua za kinidhamu kwa maafisa waliohusika kwenye jambo hili, ikiwemo mkuu wa idara kilimo, mifugo na uvuvi kwa yale ambayo yeye ameshiriki, ikiwemo pia kupisha uchunguzi, kwa sababu hatuwezi kuchunguza wakati naye pia bado yuko pale mkuu wa idara.
Gaji kutoka katika wilaya hiyo wakamwomba mkuu wa wilaya kusimamia vyema suala la ujenzi wa majosho kutokana na ukosefu wa majosho katika maeneo hayo. Naam, na taarifa hiyo inakamilisha upande wa habari za kitaifa, na sasa ni habari za michezo. Timu ya soka ya Mabibo imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya Masoko Cup kufuatia ushindi wa penati 3-0 walipocheza dhidi ya timu ya soko la Mbagala Kizuiani kwenye uwanja wa Bandari. Mwanahabari wetu Jumaa Abdurrahman ameshuhudia mtanange huo.
Zimekamilika dakika 90, hakika ilikuwa ni zenye kufurahisha. Masoko Cup 2023 walete kona zote, ilikuwa ngumu, lakini mwisho wa siku Mabibo Market wanakwenda katika hatua ya nusu fainali wakiondosha Mbagala Kizuiani Market katika mchezo ambao umefanyika kwenye uwanja wa Bandari hapa Dar es Salaam. Na baada ya dakika 90 hizo kumalizika, coaches na manahodha wa pande zote mbili wameeleza namna ambavyo wameyapokea matokeo hayo.
Sile ushindi ni kama hivyo unavyotuona, tumebadilisha gia angani. Shanaelewa eh? Tulijua kabisa mechi ni ngumu, tuingie vipi, na kweli walituwahi goli la mapema, lakini nikawaambia wachezaji wangu watulie, wacheze mpira, chochote kinaweza kikapatikana, na kweli ikapatikana penalty, watu wakaenda kuscore, tukarudi katika hali ya mchezo. Huko tunapoenda tutaenda kupambana, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, basi tutachukua ubingwa wa nini.
Jukumu langu kama goalkeeper ilikuwa ni kuipitisha Mabibo Market. Fursa hii ni nzuri hususa kwa vijana kama sisi ambao tunacheza mpira kwa ajili ya kuonekana na kupata timu kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo mashindano haya ni mazuri na nawapenda kuwashukuru wadhamini Vunja Bei pamoja na Channel 10 na walioanzisha michuano hii. Napenda kuwashukuru sana, imekuwa ni fursa nzuri sana kwetu sisi vijana ambao hatutambuliki katika soka.
Matthew, mmepoteza kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, lakini miongoni mwa timu ambazo zilikuwa bora mpaka mnafika mchezo wa robo finali, mlikuwa hamjaruhusu hata bao kwenye nyavu zenu. Pengine matokeo haya mnayapokea vipi?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama kwa dakika 90 kutoka kwa sare 1-1. Tumekuja katika penati, penati yote anashinda aliyejiandaa, lakini game tuli maintain. Kuna vikwazo vidogo vidogo kutoka kwa mwamuzi, lakini tuli maintain. Lakini yote kwa yote nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Tumekubali tumepoteza kwenye penati, game ilikuwa yao, lakini tunashukuru Mungu tumemaliza salama.
Kuondolewa sio ndo kwamba ndio mwisho wa Kwa sisi kujiandaa na mambo mengine. Tuna mambo mengi ambayo tunafanya kwa sababu timu yetu ni academy, ina wachezaji wengi wadogo ambao wengi wana future nyingi na tunaendelea kufanya nao kazi, na kingine kwamba tuna project nyingi ambazo tunaziandaa. Kwa hiyo kutolewa katika mashindano haya sio kwamba ndo mwisho wa sisi kuendelea na mashindano mengine.
Pengine inshallah tutaona kwenye Masoko Cup yajayo.
Inshallah, Mungu ajalie tu.
Asante mwalimu na kila la heri.
Haya, asante.
Mwalimu wa kikosi cha Mbagala Kizuiani Market akizungumza na amekubali matokeo kwamba ni sehemu ya mchezo wao wakiondolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Kutoka hapa kwenye uwanja wa Bandari Dar es Salaam, mimi ni shabiki wa timu mbalimbali Jumaa Abdurrahmani, Masoko Cup walete kona zote.
Asante sana Jumaa kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tumefika tamati ya taarifa ya habari. Fundi mitambo wangu alikuwa ni Godfrey Magawa, mimi ni Nelson Munema.